Maji popote pale ulipo, tuko katika ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambapo siku hii ya leo ni siku ya tatu ambapo maaskofu wa AMECEA wamekutana hapa, na ikiwa ni bahati ya pekee leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuhutubia maaskofu hawa pamoja na wale wote ambao wamefika katika eneo hili. Niko na askofu kijana kabisa, askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Lindi, baba yetu mpendwa Mhashamu Wolfgang Pisa, ambaye ni miongoni mwa waliopata nafasi hii ya pekee ya kushiriki katika mkutano huu. Na miongoni mwa hotuba, maneno ambayo yamesikika kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais Baba Pisa ni kwamba amepata pia mrejesho kutoka kwa Waziri Mkuu akiwa anatokea kule Lindi kwamba kuna baadhi ya maradhi yameibuka, maradhi ya watu wanatokwa na damu, wanaanguka. Vipi baba, wewe kama mchungaji mkuu wa jimbo lile la Lindi umesikia maneno haya?
Nimesikia, lakini tunasubiri zaidi taarifa za wataalamu. Tunashukuru kwamba Waziri Mkuu mwenyewe ameliwakilisha na Mheshimiwa Rais amelitamka, lakini kwa namna Rais alivyoliweka pale wakati wa hotuba yake, aliweka kama ni moja ya athari ambazo kama hatutakuwa makini na hatutatunza mazingira, moja ya athari hizo ni maradhi. Na alitoa hilo lililotokea ambalo yeye amearifiwa pia ni kwamba inaweza kuwa moja ya hizo athari.
Na taarifa ambazo nyinyi mmezipata, walau tulikuwa tunataka tuondoe ile wasiwasi ambayo inaweza ikaingia kwa wananchi, pengine ni kitu kikubwa sana kimejitokeza. Wewe kama ukiwa mchungaji wa jimbo la Lindi, ni kwa kiwango gani umesikia taarifa hizi?
Kwa kweli labda kwa taarifa kama hizo ili zisisababishe taharuki, mimi ningesema labda vyombo husika ndio vitutaarifu, tukiwa na maana ya kwamba watu wa afya wenyewe walioko Lindi. Mimi nimetoka tangu Jumamosi Lindi na sina uhakika kwamba wakuu wetu walipeana hizi taarifa lini ya. Kwa hiyo nafikiri watu wa afya kule, lakini pia kupitia na wakuu wa wilaya au mkoa husika, labda tunategemea zaidi taarifa zao. Labda tungeshukuru pale, nafikiri kuna pia ile deski ya Radio Maria, ile binti Masanja yule wa Lindi, pengine angeweza kusaidia kwa sasa ya. Ndio.
Asante sana Baba Wolfgang Pisa, lakini kwa kuhitimisha kwenye taarifa zetu siku hii ya leo, unaweza ukatuambia, naamini huu ni mkutano wako wa kwanza wa AMECEA unashiriki, ni uzoefu gani ambao umeupata na ni kipi ambacho unafikiri moja kwa moja unaenda kukifanyia kazi bila kubabaisha kule Lindi, kwa sababu tayari ni kitu ambacho kinakuwa kimekupa uzoefu mwingine mpya kabisa kwenye nafasi yako ya uchungaji?
Ni kweli dhamiri, kwanza ni mara yangu ya kwanza, nashukuru kupata mang'amuzi ambayo tunapata kwanza kutoka kwa wajumbe mbalimbali kutoka Roma, lakini wajumbe kutoka kwenye nchi yetu, lakini pia wataalamu mbalimbali wa mambo ya mazingira. Nafikiri ujumbe mkubwa ni unaohusu mambo ya mazingira, na nafikiri hilo ni swala ambalo kanisa limekuwa likifanyia kazi tangu mwanzo. Tutaenda kuongeza nguvu zaidi kwa matendo zaidi kuliko kubaki kuzungumza na kubaki katika mahubiri ya kwamba sasa imefika muda wa kutenda, wa kusikia tumesikia, wa kutathmini tumetathmini, lakini sasa tufanye kazi kwa kutunza mazingira.
Nikushukuru sana Baba Wolfgang Pisa na tunakutakia majukumu mema na mkutano mwema pia.
Nawashukuru sana wanahabari, hasa Radio Maria. Mungu awabariki.
Asante sana baba. Asante. Na mtazamaji, ni tuko hapa katika ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumeongea na Mhashamu Askofu Wolfgang Pisa, askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, na kikubwa tulitamani kufahamu kuhusiana na kile alichokisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia maradhi aliyoyasema yameibuka katika mikoa hii ya kusini, lakini akiwa anatolea mfano na kusema kwamba ni matokeo ya uharibifu mkubwa wa mazingira ambao tumekuwa tukiufanya sisi wanadamu. Lakini pia jana tumemsikiliza makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania akiwa anasema pia wataalamu wamethibitisha kwamba sisi wenyewe ndio waharibifu wa mazingira. Kumbe tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia mkutano huu ambao unafanywa hapa na mabaraza haya ya maaskofu yakiwa yameshirikiana kwa pamoja yaweze kuja na mang'amuzi ambayo yatatoa suluhu ya nini ambacho tufanye ili tusiweze kuharibu mazingira. Mimi naitwa Isaac Mziwanda. Asante sana Eric Pasco aliyeko nyuma ya kamera.
Kuna maradhi ambayo huko nyuma hatuyajui, hayakuwepo, lakini kwa sababu tunaharibu misituni, vile viumbe ambavyo vilikuwa vihifadhiwe kule misituni sasa vinasambaa, vinakuja kwa wanadamu. Kuna kila aina ya maradhi mapya yanazuka ambayo hatuyajui. Nilikuwa nazungumza na Waziri Mkuu juzi, ametoka ziara kule mikoa ya Kusini, Lindi. Ananiambia ameona kuna maradhi yameingia, wanadamu wanatokwa tu damu za pua na wanadondoka. Hatujui ni kitu gani. Wanasayansi, wataalamu wa afya wote wamehamia huko, wanaangalia ni kitu gani. Kwa nini mwanadamu atokwe tu na damu za pua adondoke? Angekuwa mmoja wawili tungesema pressure imepanda, veins imebasti, anatokwa damu za pua, lakini ni wengi kwa mfululizo. Ni maradhi ambayo hatujawahi kuona, na yote kwa sababu tunaharibu makazi ya viumbe kule walikoumbwa na Mungu. Tunawasogeza kwetu, wanatuletea aina yote hiyo ya maradhi. Kwa heshima viongozi wa dini, sisi waumini, Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe waangalifu na mazingira ili athari za uharibifu wake zisihatarishe mipango ya maisha yetu na maendeleo yetu. Waheshimiwa viongozi wa dini, bila shaka sote tunatambua umuhimu wa amani katika kutunza mazingira. Vita ni migogoro na migogoro vinachangia sana katika uharibifu wa mazingira. Vinapotokea vita, hakuna mtu anajali nitunze msitu, nitunze nini. Kama ni mbio msituni, ni mbio msituni. Watu wangapi tutaelemea huko huko msituni? Tukikata, tukiharibu, hatujali. Kwa hiyo vita na migogoro na vyenyewe ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tunapaswa kuweka amani, kuhakikisha wakati wote tuko na amani katika maeneo yetu ili tusiende kuharibu mazingira. Ni jukumu letu viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kimila, sote kwa pamoja kuyaombea mataifa yetu na kuyakabidhi mikononi kwa Mwenyezi Mungu ili amani iweze kutawala na kutusaidia kuhifadhi ekolojia yetu nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia au ameturuzuku. Vile vile nitumie majukwaa yetu ya kiroho kuwahimiza waumini na wenyewe kuelekea kwenye kutunza mazingira yao popote pale walipo. Waheshimiwa viongozi wa dini, nina hakika kuwa endapo tutasimama pamoja na tukasimama imara katika kusimamia mazingira yetu, basi jitihada hizi tunaweza kufikia mustakabali mwema wa maisha na maendeleo ya mwanadamu. Niwaombe, serikali yenu ni sikivu, ni serikali inayopokea. Leteni maoni yenu kwenye utunzaji wa mazingira. Tukae kwenye vikao. Leo mmekaa wenyewe mnajadili masuala ya mazingira. Tungependa kupata maazimio yenu, tukaona tunayameza vipi kwenye sera zetu. Waziri yuko hapa, tunameza vipi kwenye sera zetu, alafu sote kwa pamoja tukaenda kutekeleza ili kulinda hazina yetu, tunu yetu, nyumba yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema.
Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.